Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Ni nani? Kate ni mama, mtoto wa Kimasai niliyokuwa katika maisha ya shida kabisa. Yaani maisha ambayo siku hizi nanunua viatu kila wiki kwa sababu nilikuwa sivai viatu. Na ile nguo nyingine ya ndani, lakini hiyo ni ya siku nyingine. Lakini tuone wanawake wanatokea wapi na kwa nini mwanamke anathubutu kufanya chochote anachokifanya ili aweze kufikia mahali alipo, na kwa nini mwanamke ni mpambanaji. Kwanza, kama mtoto wa Kimasai, I'm passionate about girls kwa sababu nilipofikisha umri wa miaka 12 natakiwa nipelekwe kule sasa kukeketwa, lakini nilitoroka. Kwa hivyo hiyo haikusucceed, bado ipo. Nipigeni makofi. Lakini ile mzuri kabisa ni kwa sababu I am a fighter. Nikajua kumbe kama mtoto wa kike unatakiwa uanze kupambana kwa sababu mama hayupo kukuambia. So nilipofikisha miaka 12 nikaiona hedhi hiyo. Nikanyanyua miguu juu nikaweka juu. Bado kitu inatoka lakini sielewi ni kwa nini. Nikafikiri imekeketwa usiku. Semeni ye. Usipojibu nakuja hapo ulipo. Sasa nikaweka miguu juu inatoka. Nikasema sasa kwa sababu hamna mtu ananiambia, ngoja nichukue gunzi ama kikukuta nishindilie alafu nione kama itaacha. So unaweza ukaona maumivu gani nilipitia. Nikasema basi nitatafuta kila aina ya nguo nitashindilia. Nikabadilisha walking style, nikaanza kutembea kama Tupac kwa sababu mzigo ni mkubwa chini. Kwa hivyo Yaani msishangae walking style zingine tunakuja kupambana nazo ukubwani. Ndio unajua kumbe nikivaa viatu vya juu I'm supposed to walk like this. Umeona? Wanawake ni wapambana. Nikajua kumbe nikiokota zote I can still use them. Nikakua, nikafikia umri fulani nikaelewa nikiwa secondary school kumbe kuna kununua cotton wool, shindilia. Yaani ingekuwa tunaolewa because of looking there, we could not even get married. Kwa sababu si imeshakuwa decorated, hiyo imeharibika. Lakini nikasema nikiwa mkubwa I will do something to change the lives of girls. Nikiwa hapa bado mimi nakuwa na miaka 41, bado nakuwa, nipigieni makofi. Nikiwa mkubwa nikasema basi kama ndio hivi, nikiwa mkubwa nitafanya nini kubadilisha dunia kidogo, sio kwa kikubwa, in a small way to change the community kidogo tu. Kwa hivyo nikaanza kushona pedi za watoto. Hajalala atatumia nini baada ya hapo? Kwa hivyo tukaanza kuwashonea na kuwapa elimu. Tofauti na kuwapa elimu, na watoa watoto kutoka vituo vya watoto walemavu ama watoto yatima, kwa sababu wengi sio yatima, na warudisha nyumbani in a process of women empowerment. Kwa hivyo wanawake wetu wakiwezeshwa hata kwa biashara ya 50,000, akajua kwamba mimi kumbe natakiwa nihesabu hata kijiko kimoja cha chumvi, kwa sababu hapo ndipo tunapoanguka katika biashara. Kwanza unajua mtoto wako akila andazi, kwa mfano mdogo tu, ukitumia mtaji wa 20,000 kupika mandazi, unatakiwa upike mandazi mangapi ili mtaji wako urudi? Una kama andazi lako utaliuza shilingi 100, unatakiwa ufanye hivi, uwe na mandazi 200, si ndio? Ili mtaji, na mtaji hauliwi. Hapo ndipo tunapoanguka. Kwa hivyo unafanya ile hesabu. Lakini tofauti na hapo, wanawake katika biashara tunakwama wapi? Hatuaminiani. Lakini kumbe tumefika leo hapa kwa sababu tunaaminiana, si ndio? Mmekutana mwingine, mmesikia ehe, mwingine anauza madawa, mwingine anauza nguo, hivyo. So Kate katika safari yake ya maisha amefikia hapo alipo kwa sababu nilithubutu. Mfano mzuri, bucha zote zinauza nini? Bucha zinauza? Tofauti ni mapishi. Tofauti ni kila bucha ina nyama. Wewe unataka nyama yako ipikwe vipi? You have a business, how do you want to run your business? Whom do you want to be your partner in business? Biashara yako wewe unaifanyaje? Nilifungua biashara ya kuuza mtumba, uliza ilishia wapi? Sikufanya survey. Kaambiwa kauze brazia, nikaenda Tengeru nikanunua furushi la 50,000, nikaja nalo Sanawari, nyumba ya nyonyo, nyumba ya nyonyo, nyumba ya nyonyo, nyumba ya nyonyo. Kumbe sijui kwamba kuna hii kikombe hii ndio inaitwa D ama E. Mimi nikaamini nikikutana naye nakwambia madamu hii inakutosha. Kumbe ni 36D lakini sijui. Kumbe wewe unavaa 45, sijui leyolo. Kwani niliuza brasia, nilihonga zote nikagawa. Lakini biashara yangu ilianguka. Because we are not researching on the business we want to do. Lakini kumbe leo tumekutana hapa, the main importance of being here it's because we need to network.
Kutana na mwenzio, mpe high five. What are you doing in business? Umewezaje kufikia hapo? Na me, can you guide me in that process? Jipigieni makofi. Nimejieleza kuhusu mimi? Semeni ye. Hamna swali? Ashe, asanteni kwa kujibu, hamna maswali. Baadaye tutapeana namba za simu. Kwa nini basi East African Business Community? Kwa nini East African Business Council? Samahani, nimerudi kule, niko huku leo. Kwa nini tuwepo hapa katika biashara ina platform ambayo wewe unatamani kufanya Kenya? Mimi sasa hivi nashona pedi zangu Arusha, lakini kumbe biashara hii ningeweza kuifanya Uganda. Kumbe biashara hii ningeweza kuifanya Rwanda, you name it. Na leo nimevaa kama Mnyarwanda kabisa, semeni naenda huko. Ehe, kwa sababu umuhimu wake sisi kuwa hapa. Pengine there's finance ukijiunga. Ukiwa huku kwenye East African Business Council Women in Platform, there's women empowerment. Maybe umekosa finance. Pengine networking. Kuna wengine hapa sijaivuka boda, lakini naamini nitaenda huko. Lakini si wa Masai tunavukaga bila hata kujua. Pengine nilishaienda Nairobi bila kujua. Kwa sababu babangu anaenda na sisi na ng'ombe, tunaenda tunalisha na manga tunarudi. Kumbe ni Kenya, lakini mimi nafikiri niko Tanzania. Lakini with here this forum, we are going there. We are going places. So, unajua nikiandika mengi nitasahau mengine, lakini hayo sioni machache ni mazuri, yana faida eh? Sema eh. Ngoja niangalie karatasi. Lakini nafikiri yote nimeongea kuhusu Kate. Kate anatamani kuona wanawake ambao wana uthubutu wa kubadilika. Leo nimewaambia nimeona mandasi yenye rangi, nikaonja. Kumbe mandasi yana drinking chocolate juu, lakini mimi nafikiri ni ya kunywa tu. Lakini nimejifunza kumbe naweza nikaweka drinking chocolate kwenye mandazi. Tunajifunza. Whom do you want to become? What do you want to achieve in business? And that is why we are here in this forum today. Jipigieni makofi sana. Wanawake na maendeleo.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.